Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Mpendwa mfuatiliaji wa kipindi cha Tembea na Mama Maria, karibu twende sehemu ya mwisho ya historia ya watoto hawa katika magonjwa na vifo vyao. Na leo tunaangalia maisha na kifo cha mwenye heri Lucia wa Fatima. Sister Lucia alizaliwa mnamo mwaka 1907 na ndiye pekee aliyeishi miaka mingi zaidi ya wenzake kutokana na mpango maalumu utakaoelezewa hapo chini. Alifariki dunia Februari tarehe 13 mwaka 2005 akiwa na umri wa miaka 98. Ingawa mwezi alipoaga dunia ni Februari, lakini tarehe ya kifo chake ni ile ile 13 ya matokeo ya Mama Bikira Maria kule Fatima. Tena kifo chake kilitokea takribani mwezi mmoja na nusu tu kabla ya kifo cha Papa Yohane Paulo wa Pili, ambaye Mama Maria alimuonesha Lucia siri kwamba angepigwa risasi, na ndiye papa aliyerasmisha zaidi matokeo na miujiza ya Fatima katika kanisa, na ndiye papa ambaye aliyewatangaza Francisco na Yasinta kuwa wenye heri. Katika kufuata wito wake wa maisha ya wakfu, alijiunga na utawa wa shirika la Wakarmeli. Alipokufa, nchi yake ya Ureno ilitangaza rasmi maombolezo ya kitaifa tarehe 15 ya Februari ya mwaka 2005. Sister Lucia pamoja na watoto wenzake wa Fatima walitangazwa watakatifu tarehe 13 ya mwezi Mei mwaka 2017 na Baba Mtakatifu Francisco katika sherehe ya maadhimisho ya miaka 100 tangu tokeo la kwanza la mama yetu Bikira Maria wa Fatima. Hakika Sister Lucia anastahili pongezi na tuzo kubwa sana kwa sababu alianza utakatifu wake tokea akiwa mtoto mdogo. Ile nguo nyeupe aliyopewa siku ya ubatizo wake alidumu nayo na amefika nayo mbinguni ikiwa bado nyeupe. Alikuwa ndiye mtokewa wa kwanza wa Mama Bikira Maria, akadumu katika utakatifu kwa maisha yake yote. Aliwaongoza watoto wenzake katika kutunza siri za mama na katika kuishuhudia imani mbele ya jamii. Kutokana na yeye kuwa mkubwa, alifanya kitu kizuri zaidi kwa wenzake pale alipochukua jukumu la kuwa mwalimu na mlezi wao. Japo yeye alikuwa bado mdogo kiumri, aliwapenda sana binamu zake akina Francisco na Yasinta, na kila mara aliwafundisha maisha ya kiimani. Alipenda kuwaelekeza njia ya Bwana kwa kuwafundisha kusali vizuri na kuwajengea mahusiano ya karibu baina yao na watakatifu. Sister Lucia alimpenda sana Mama Bikira Maria na siku zote alikuwa akimuwaza. Alimtii Mama wa Mungu kwa kuanzisha ibada yake ya moyo safi. Sister Lucia alichelewa kufariki dunia kwa malengo ambayo nitaelezea hapa chini. Kwanza, alichelewa kufariki dunia ili apate kuanzisha ibada kwa heshima ya moyo Imakulata wa Mama Bikira Maria. Pili, alichelewa kufariki dunia ili apate kutunza siri za Fatima, hasa siri kuu ya tatu, hata pale itakapokuja kufunuliwa, na ndivyo baadaye ilivyotokea. Na tatu, alichelewa kufariki dunia ili kuwa shuhuda wa tokeo la Mama Bikira Maria ili watu wapate kuongoka. Sister Lucia kweli aliishi maisha ya utakatifu. Mama Kanisa hakutilia shaka utakatifu wake, si tu kwa sababu ya matendo yake na mashauri kadhaa wa kadha aliyokuwa akitoa, bali pia namna ya lugha yake aliyokuwa akiitumia. Sister Lucia kila alipokuwa akielezea jambo kwa papa au askofu yeyote au hata kwa watu wote, alijitahidi sana kutoa lugha ya kinyenyekevu.
Alikuwa mtii kwa mamlaka ya kanisa katika kiwango cha juu zaidi kuliko inavyoweza kudhaniwa. Ili kuthibitisha hili, naomba nimnukuu katika moja ya maneno yake. Kwanza, nimetii uongozi wa Roho Mtakatifu ndani mwangu. Pili, nimewatii wale wote wanaoniamuru kwa jina lake. Tangu amri na ushauri ule wa kwanza ambao Mungu alikubali kulipa kwa kupitia kwako Baba Askofu, vilikuwa katika mstari huu huu. Hivi ndivyo ambavyo Lucia alikuwa akiongea kwa unyenyekevu mkubwa kabisa. Tujifunze nini hapo? Mara kwa mara sisi tunapowasiliana au kuzungumza kwenye vikao au mijadala ya kawaida, hutokea changamoto kwa baadhi yetu kutumia lugha isiyo na staha. Niseme hivi, ndugu anaweza kuwa na hoja nzuri sana yenye kujenga na kutufaa sote, lakini lugha anayoitumia ikaweza kuharibu kila alichokisema. Tujifunze kuwa na lugha za kiimani, lugha inayodhihirisha wazi kuwa kweli sisi ni waamini wa Katoliki tuliokomaa kiimani, mintarafu lugha ya staha na fadhila ya utu. Kigezo cha mtokewa. Katika dunia hii yenye vurugu za kila namna, mambo anuai yatokeayo si haba, ikiwa ni pamoja na miujiza ya uongo na hata baadhi ya watu kudai kwa lazima kuwa wameona maono au kutokewa, na hivyo kutaka nafasi ili kutoa mahotuba mbalimbali katika sehemu mbalimbali. Je, tuwezaje kuthibitisha? Katika kumpenda na kumwamini Mungu, hatulazimiki kuamini kila muujiza unaodaiwa kutendeka kwa mtu yeyote binafsi pasipo ithibati za kutosha. Aidha, yapo matukio ambayo tukiyasadiki hakika yake tutakuwa tunaanguka dhambini. Mathalan, kusadiki kuwa Mungu atakupatia muujiza wa mwanaume wa kuishi naye kwa kunywa maji taka aliyoyaoga mtu fulani anajiita nabii ni kuvunja amri ya kwanza ya Mungu, kwa sababu shabaha ya ibada zote ni Mungu muumba wa vitu vyote na wala si kumwelekea mtu binafsi. Sister Lucia ni mtokewa kwa sababu alikuwa mnyenyekevu kiasi cha kutopenda makuu. Hakuwahi kudai haki ya kuheshimiwa kutokana na kubahatika kwake kuteuliwa kuanzisha ibada kwa heshima ya moyo safi wa Mama Bikira Maria. Sister Lucia alikuwa chini ya malezi ya kanisa mintarafu askofu na paroko wake pamoja na mkuu wake wa shirika. Katika miaka ya hivi karibuni kuliibuka vikundi vya watu waliodai wametokewa na Mama Bikira Maria, na walipotakiwa kuwa watulivu ili mama kanisa awatengenezee utaratibu wa utume waliokuwa wakitaka kuanzisha, hawakuwa tayari kutii. Mama Bikira Maria hawezi kumtuma mtu asiye mtiifu kwa kanisa, kwani anajua wazi kuwa kanisa ni mwili wa Kristo. Mama Maria mwenyewe ni kielelezo tosha cha utii wa kiimani, na hata amekubali kuongozwa na mitume, ndio akina Petro waliomsaliti mwanaye Yesu, lakini hakuwadharau wala kuwapinga. Sifa ya watoto wa Mama Maria. Nitawezaje kumfahamu mtoto wa Mama Maria? Sisi Wakristo wote kwa ubatizo wetu tunaitwa watoto wa Mama Bikira Maria kama Yesu alivyosema pale msalabani. Mtoto wa Mama Bikira Maria ni mtiifu kwa kanisa. Watoto wa Maria wanalipenda kanisa la Mungu. Watoto wa Mama Maria wanao upendo wa pekee kwa kanisa mintarafu viongozi wa hierarkia. Ni vema tukakumbuka kuwa yule mjaribu nduli shetani hupenda sana kuwaharibu wale wote walio na juhudi katika sala na ibada. Wana vikundi vyote vya ibada ni walengwa muhimu wa mwovu shetani. Kama hivyo basi, wajibu wa kusali ili kupata nguvu ya Mungu ni wetu sote ili kuweza kuitatua mitego yote ya adui huyo. Twaweza kukiri kuwa matukio ya Mama Bikira Maria huwatokea baadhi ya waamini ambao baadaye wakakengeuka kiimani. Inaweza kuwa ya kweli, lakini pamoja na hilo Shetani akiwa na uwezo wa kumshawishi yeyote akafanikiwa kuwaangusha. Kutokewa na Mama Bikira Maria hakumfanyi mtu asijaribiwe na shetani. Kila mwanadamu hujaribiwa na adui shetani, na katika kujaribiwa wapo wanaofanikiwa kwa neema ya Mungu, lakini pia wapo wanaoweza kushindwa na hivyo anguko lao kuwa kubwa na la aibu. Mtokewa wa Mama Bikira Maria hawezi kushindwa kirahisi na jaribio la shetani, kwani mama atamkirimia neema ya nguvu za kushinda kila mtego. Mtoto wa Mama Bikira Maria daima huwa imara kwa sababu mama atamfundisha ukuu wa Mungu na udogo wake yeye aliye mwanadamu. Mtokewa wa kweli wa Mama Maria hujitambua kuwa mtumishi wa Bwana asiye na makuu. Hadi Lucia na watoto wenzake wa Fatima kushinda malimwengu walikwisha kupitia magumu mengi sana, tena yenye kuambatana na mateso mengi zaidi. Waliteseka sana na hata kutishiwa kuuawa, hasa pale walipokataa kutoa siri za Fatima na kukana kutokewa na Mama Bikira Maria. Lucia akiwa kama kiongozi wao aliwatia moyo binamu zake wasishindwe na majaribu yote ambayo hata hivyo waliyashinda kwa mshindo mkuu, na hivyo basi wakaweza kutangazwa watakatifu. Yasinta na Francisco ni watakatifu, Lucia bado ni mwenye heri, mchakato wake unaendelea. Nipende kushukuru kwa kuwa nami katika kipindi hiki cha Tembea na Maria, hususani katika mwezi huu wa tano ambao kwa namna ya pekee tunakumbuka tokeo la Fatima la kwanza kutokea kule nchini Ureno kwenye kijiji cha Fatima la tarehe 13 mwezi wa 5 na mfululizo wa matokeo yote hadi kufikia mwezi wa 10. Na baada ya hapo kipindi chetu cha Tembea na Maria kitaendelea kuangazia nyanja mbalimbali juu ya namna gani tunaweza kumfahamu mama na kumwadhimisha Mungu kupitia maombezi yake kwa namna ya heshima zaidi. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumtukuze Bwana.